Bilali. Bilali. We. Mkwangu hizo mbio alizotoa si za kawaida. Hata ufanyeje vikoba, kausha damu, utalipa tu hela. Nishakaa kwako muda wote, saizi unanikimbia. Hey, eh. Ah, kweli mwanangu kapata mume. Sio mume kapata liji mume. Eh, ah.
Kazi natunza riziki, lakini moyo wangu unayumbishwa na dhiki. Mke wa bosi kanizoea, machozi ya penzi kamwaga.
Penina, naijua siri yako.
Siri? Siri gani hiyo?
Unatoka na shemeji yako. Kwani ulizani sitojua?
Kwa hiyo ulitakaje?
Hapo ulichokopa umekisahau. Nataka
Sawa, nitakupa, lakini ukae kimya.
hapo sawa. Ukinipatia pesa utasikia kwa mtu yoyote.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Mbona kama mshamba huyu. Unakuja.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Mama wangu, karibu.
Asante, najua hapo sipati chochote hapo.
Hapa unapata, si unajua kuna kwenda kwa wakwe, eh? Nguo kama hizi kama zetu tulizovaa hivi, unavaa kiheshima, unapata. Na hivi ulivyo basi, wewe kila nguo yani enga yoyote ukivaa inakaa.
Asante dada.
Vipi shemeji yangu wa jambo?
Jambo.
Mbona uso umepooza hivyo? Yaani hiyo ajambo kama umelazimishwa, una nini?
Kikubwa tu ni mzima, hana shida yoyote, hana magonjwa. Ajambo. Japokuwa mimi na yeye tuna matatizo yetu binafsi, na ndio maana unaniona nimekuja kwako. Unajua dada, kusema kweli ndoa yangu imekuwa kama msalaba mzito kwangu. Ni kweli nakula, napata ninachokitaka, mume wangu ana pesa, lakini kuna vitu navikosa, kuna vitu ambavyo sivipati kama mke wake. Yaani
Yaani kama nini?
kusema kweli sipati muda mzuri wa kuwa na mume wangu. Hanijali kama zamani, na kubwa zaidi sipati haki yangu ya ndoa.
Labda ungejaribu kwenda kwa mganga, pengine karogwa.
Dada, hapana. Mume wangu ninayemjua mimi, sidhani kama amerogwa. Huenda ikawa labda ana mwanamke ambaye anamfanya anakuwa busy.
Usiwaze hayo sasa.
Kwa sababu hata nikimgusia hili swala, yani ni anakuwa ni mkali, hataki kunisikiliza. Yani unajua ni mtu ambaye anakuwa ana hasira na mimi muda wote. Mpaka inafikia tu na mimi mwenyewe nakosa amani sasa. Lakini kuna maamuzi ambayo nilishayafikia. Kutokana na mimi ni mke wa mtu, siwezi kutoka muda mrefu, siwezi kwenda kokote. Kwa hiyo, kwa upande wangu mimi niliona ni njia sahihi. Niliamua kuanzisha mahusiano na mlinzi.
Unasema? Yaani mlinzi wa wapi yani? Yupi?
Ni mlinzi wa pale nyumbani dada.
Zatiti. Hivi ni wewe? Unajiangalia lakini ulivyo? Eh? Wewe kweli unaenda kutembea na yule mlinzi wa nyumbani yule? Tena nyumbani kwako? Mlinzi yule ana uzuri gani yule? Mfupi kama kimba la asubuhi.
Rutamanu wewe wangu, moyo wangu wapagawa, bosi hanijali, nakutaka usiniache tabani.
Alafu wewe unaenda hapo hapo, kisha sasa mlinzi yuko nyumbani, wewe uko nyumbani na mume wako anakuja hapo hapo. Uone kama hiyo ni mbaya zaidi? Alafu unaenda kujishusha mdogo wangu. Unaenda kujishusha kabisa. Wala mlinzi hafanani na wewe yani, hafanani hata kidogo. Kwa nini?
Nampenda Luta dada. Na hili naliongea toka moyoni. Sijawahi kukudanganya toka unifahamu.
Mdogo wangu, unajua mimi sina mtu mwingine yoyote zaidi yako. Wewe ndo moyo wangu, na hilo unalijua. Siwezi na mimi nikakuacha, yani moyo wako ukakosa amani, kwa sababu nikikuona umekasirika, umenuna nuna, mimi nachanganyikiwa kabisa. Hapa cha msingi, we mlete huyo mlinzi, nimuone, niongee naye, hapo kidogo naweza kuwa na amani.
Nashukuru sana dada. Nilijua tu huwezi kuniangusha.
Wala usijali, nipo miaka yote kwa ajili yako mdogo wangu.
Asante.
Usijali.
Rutamanu wewe wangu, moyo wangu wapagawa, bosi hanijali, nakutaka.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Hawezi kuungana na sisi tena. Amekataa kabisa kufanya kazi na sisi.
Nice. Relax. Ndaliendo hilo.
Kuiendo? Kivipi?
Mama aliwahi kuniambia kwamba ushindi huwa unaanzia na vikwazo, hivyo hatuwezi kutoka nje ya mada.
Sawa. Ruta mpenzi wangu, hapa ndo kwa dada yangu tumefika. Kwa hiyo nakuomba urelax, usiwe na wasiwasi, kuwa na amani. Na kitu kizuri ni kwamba yeye ndo ametaka kukuona. Kwa hiyo natumai hakutakuwa na shida yoyote.
Mimi sina shaka na wewe man, kwa sababu umenitoa kazini kwangu. Hofu yangu mume wako akirudi kule asije akanikosa akaniharibia kazi yangu man.
Achana naye. Wewe uko na mimi, kwa hiyo kuwa na amani.
Mimi naomba tu script izingatiwe man, niheshimike man. Sije kawa dada yako akanidharau, si unajua nyinyi wakishua, sije nikachukuliwa poa man. Nitakumind wewe man.
Sawa, nimekuelewa. Haya, tunaweza kushuka sasa.
Ina noma man.
Mke wa bosi kanizoe, machozi ya penzi kamwaga, nikatae au nikubali.
Baby, kama nilivyokuambia, ujue kule chuoni nadaiwa, sijalipa kabisa ada. Ukiangalia babangu mimi alikuwa anaumwa, kwa ameshindwa kabisa kunilipia ada.
Oh. Anyway, kwa sababu leo sikuja kwa sababu ya hilo. Leo nilikuja uweze kuenjoy mtoto mzuri wa 2000. Mtoto mdogo mtamu. Najua nyie watoto 2000 bwana, mna manjonjo sana. Sasa nitafanya jambo moja kuhusiana na hilo. Nitafanya jambo moja. Nitampigia daktari wangu aliyoko India kuhusiana na baba yako ili tuweze kuangalia kwamba ni namna gani anaweza kutibiwa. Naweza nikamlipia ticket akaja Tanzania kuhusiana na baba yako, aidha aje kumtibia au baba aende. Haya mambo ni marahisi sana. Tatizo mna wasiwasi sana ninyi watoto, watoto wadogo. Nafikiri nitakapofanya hivyo basi utakuwa sawa, si ndio?
Alafu baby, ujue mimi nimekaa rafu sana, najisikia vibaya. Kwa hiyo nilikuwa nataka niende saluni, ununulie mafuta, kucha pia. Inaonekana kawaida, wakati bibi wangu hupendi niwe hivyo.
Oh. Kuhusiana na saluni usijali. Nitakwenda kwenye gari pale alafu nitakupatia pesa. Ninaomba uende saluni expensive. Usiende saluni za ajabu. Unajua nyinyi watoto 2000 bwana, haswa wanachuo, mnapenda kwenda saluni za ajabu ajabu tu, eh? Hazina hadhi za kwetu sisi. Lakini wewe kwa sababu uko na mimi unatakiwa uende saluni expensive.
Yenye hadhi ya kwangu mimi. Sawa? Nafikiri utafurahi.
Ndio baby, nitafurahi.
Alright. Sawa.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyo moyo, maisha yananibana, nitaishi. Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Umependeza, lakini nguo sio yako. Yaani wewe umezoea kila ukija hapa lazima uvae nguo zangu. Huo ni mtoko shoga yangu.
Hapa si nyumbani dada, kwani kuna ubaya? Lakini si nimependeza eti.
Mtoko wangu wewe vaa, ukitaka kuondoka kavue.
Hapo kwenye kuiacha hapo uongo dadangu. Huu tayari nishapata mtoko. Nimeipenda, niachie tu dadangu.
Ehe.
Ndiyo dada, kama tulivyoongea. Kwa hiyo mtu mwenyewe ndio huyu anaitwa Ruta.
Ah, karibu. Karibu shemeji. Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante sana.
Karibu sana.
Ruta, huyu ndo dada, ndo shemeji yako. Hana shida na mtu.
Nashukuru kukufahamu.
Ah, sasa mwenzangu, si unajua mimi mambo ya biashara biashara. Kaingie mwenye jikoni. Ingia jikoni muandalie shemeji yangu chakula.
Wewe tena dadangu ulivyo mvivu.
Na mimi nina hamu na mapishi yako.
Sawa, ila nakujua dadangu ulivyo mvivu. Basi ngoja mimi niwaache mtu na shemeji yake.
Haya baba. Kila kitu kiko kwenye friji, unachagua mwenyewe unataka kuku, nyama.
Haya.
Rutaman, wewe wangu, moyo wangu wapagawa, bosi hanijali.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Chiko, sio kwamba nafanya makusudi kutokuleta hiyo hela. Ila yule mbaba nimekutana naye na ameniahidi atanilipia ada. Na unajua kabisa mimi sio mwanachuo. Yote wanafanya kwa sababu yako, kwa sababu nakupenda sana Chiko.
Nisikilize. Mimi katika maisha yangu simuelewi kabisa mwanamke ambaye analeta tu ahadi pasipo ya kutekeleza. Sijui unanielewa. Ungekuwa unatimiza yale ambayo unaniahidi, tungeenda sawa, lakini hautimizi. Mimi nitaishi kwenye ahadi zako mpaka lini? Wewe unatakiwa ulete pesa hapa. Kama hauwezi kunihudumia we mwanamke kama wanavyonihudumia wanawake wenzio, basi pita hivi, kwani lazima uwe na mimi? Mbona wenzio wakina Latifa, kina Christina, kina Jenny, mbona wanatoa pesa vizuri tu pasipo ya ahadi?
Lakini mpenzi wangu Chiko, mi nakuahidi wiki haitapita nitakuwa nimekuletea hiyo pesa. Ameniahidi vitu vingi ikiwemo kumpeleka babangu hospitali na hata babangu haumwi. Kwa pesa zote atakazonipa mimi nitakuletea.
Mimi siwezi kukuamini kama upo mikono mitupu. Sio, unanielewa? Ili ni kuamini na uende sawa na mimi, leta vibunda. Kama hauwezi kutoa vibunda kwangu mimi, basi niache. Niache nibaki na wanawake ambao wanaweza kuwa na mimi, ambao wanajua thamani yangu, kwa sababu wanawake kibao wanahitaji kuwa na mimi.
Kila mwanamke mwenye akili timamu hapa mtaani ana demand kuwa na mimi. Sijui unanielewa? Mimi nimechoka ahadi zako bana. Mimi nataka pesa, maisha mengine yaendelee. Huwezi pita hivi ukawaacha wenzio wakina Tifa, wakina Tina, wanabaki kung'ang'ana na mimi.
Nilimpa moyo wangu wote bila shaka, aliniapia kwa jina la milele.
Chiko, usiwataje wanawake zako wengine, unaniumiza.
Unaumia eh? Sasa ili usiumie, unatakiwa hivyo vibunda uvilete kwangu. Sijui unanielewa? Ufanye kama wanavyofanya wanawake wenzio. Si unaona anapendeza na shine nini? Ni nguvu ya wanawake wenzio. Sasa wewe unafeli wapi? Kitu gani kinachokukwamisha wewe?
Gumbwe. Maisha ya kijijini magumu tofauti na mjini.
Sasa uko Bero, umewahi kuishi kijijini wewe?
Nene niishi Matombo kule, kuna sehemu moja inaitwa Sanzani mjomba. Mimi kule ndio nilipokuwa naishi.
Wewe ndio Ruta eh?
Ndio mimi.
Wewe ulijiangalia mara mbili wakati unamtongoza mdogo wangu?
Una maana gani kusema hivyo?
Nakuuliza wewe, nijibu swali. Ulijiangalia wewe? Unaona hadhi yako inafanana? Yaani unaenda sehemu kufanya kazi, unaenda kuharibu ndoa za watu. Kwa kitu gani ulichokuwa nacho? Eh? Mbona una mwingine ni mahasidi nyinyi? Yaani unavyojiona wewe unafananisha hadhi yako na huyu mdogo wangu, mnafanana vipi? Wewe unaweza kufanana na mume wake wewe? Eh? Wewe mwenyewe umejiona. Umejiona jinsi ulivyo na kichwa chako kirefu kama dafu. Yaani ufanani kabisa. Wewe hadhi yako ni getini. Unavyoenda kumchukua mdogo wangu unataka kumharibia ndoa yake na maisha yake mwenyewe, unategemea nini wewe? Yaani unategemea nini? Yaani
Unajua
Koma, shika adabu yako. Nilikuita hapa makusudi, nilitaka nikuone makusudi. Mshenzi mmoja wewe. Yaani sitakubali uwe na mdogo wangu. Sitakubali uharibu maisha ya ndugu yangu. Umenielewa wewe? Nenda kwa walugaluga wenzio. Kama unataka kazi ya ulinzi kaa pale. Ulinzi tu. Mambo ya kushoboka shoboka na wake za watu koma. Unanielewa vizuri? Na kama usikii, umeona hii nyumba yangu hii?
Nachomoa taizi na kuzika hapa mzima mzima, nafukia taizi. Hakuna atakayejua. Yaani hilo uelewe.
Dada.
Nimekaa kwa geti, kazi natunza riziki, lakini moyo wangu unayumbishwa na dhiki. Mke wa bosi kanizoea, machozi ya penzi kamwaga. Nikatae au nikubali, moyo wangu umebabaika.